Message nakuya. Naziri. Naziri ni nini? Naziri ni maneno yenye mtu anasemaka iko naambia divinity. Naziri mtu haambiake mtu. Naziri ni kitu mtu anaambiaka Mungu. Amen. Na inakuyaka très souvent wakati mtu uko na magumu, uko na chômage, uko tasa, uko mu prison, uko na hali hii inakusumbua sana, yenye unaona hakuna mtu anaweza kusaidia isipokuwa nani? Amen. Uko mule situation yenyewe unaona kama no, hakuna mwenye anitosha hapa leo isipokuwa Mungu. Bwana asifiwe. Nilikutana na ile situation moja Gabon. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja iko France leo, nilikutanaka naye kule Kongole, mtu wa Ba Kongo. Nienda muvisite kwake, kumbe yeye anafanyaka wa faux document ya kubeba watu Bulaya. Alikula pesa za watu, hakurealize kuambia Bulaya mbili kakawia. Bana mtu akasirika, bakaenda déposer plainte. Bana mtafutaka, bana mtafutaka. Ile siku nenda kumvisite, polisi ya investigation inakuja kumkamata na mimi wakanifunga ile siku. Amen. Nikasema Mungu wangu naingia mu prison. Tukaenda saba tukasema bakatufilme. Sasa unafilme pale. Kisha kutufilme, bakufilme na kutia mu journal officiel ya kule tunaitaka Union. Iko sawa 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 Daily News hapo kwa Daily Nation na kwa hapa hivi. Wanakutia mule journal. Sasa nilikuwa mwa situation nikaona hakuna mtu wa kunisaidia. Nikaanza omba Mungu. Ule komanda moya akasema huko nasema sema nini, nilikuwa na marmone tu. Mimi nilikuwa nasema tu natoka mkinywa. Nikasema hapana, niko naomba Mungu. Baka hata sikia Biblia ndani sasa umu mwenye na Biblia. Biblia mamani mashapo ma telefoni vitu yote wanaenda kukonsikia pale masentino. Nikaanza kufanya vœu kwa Mungu. Mungu kinitosha hapa. Mungu kinitosha hapa, ndafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini ikiwaka ufungue ujinga yangu. Juu ile usiku nililala kwake, nikaomba Mungu akanionyesha kama alikuwa kutufunga, lakini mimi nikakimbia. Sasa nikasahau kumwambia ndoto asubuhi, kumbe kuna problem. Ikakuwa diesel akatufunga. Ule komanda akaniambia hapa Mungu asiki yake mtu utapoteza wakati bure. Amen. Mungu mwetuko naye mwetu tunaomba hapa ni Mungu wa maajabu. Amen. Kama uko na imani na kama unafanya tu vyenyewe wanakuambia, utaona mkono wa Mungu. Bwana asifiwe. Ndio maana quelque part Biblia inasema tafuteni sana kuwa na karama ya unabii. Bwana asifiwe. Inatembeza kanisa mzuri sana. Basi nikafanya ile vœu kwa Mungu, ile naziri. Ule kupara sema huko naomba me hapa Mungu hatakusikia, ne perdez pas le temps pour rien. Parce que vous unasema français tu. Vous perdez votre temps pour rien. Ici, les histoires de Dieu là, ça n'existe plus, hein. Hein. Nikafanya vœu kwa Mungu. Mungu kinitosha hapa. Sasa tunaenda kusamba, ule rafiki yangu ananisamii. Tulikuwa maprofesori na hii mtoto aligonjwa, nikakuwa tumwangalie. Njoo alikutana ile shida kweli eh. Sasa yule komanda mkubwa wa vile ya nani ya Libreville Gabon akasema non. Donc tu étais dans un endroit, un mauvais endroit pendant un temps qui est mauvais. Oui, c'est ça, monsieur le chef. Nilikuwa fasi mubaya na wakati ya mubaya, bakanitosha. Kisha siku tatu ile investigation, akaenda fanya control kwa nyumba, kuna kitu, bakanitosha. Bwana asifiwe. Juu ya nini nilifanyia Mungu vœu? Kama Tuko mu magumu ya magonjwa. Mungu isida. Baba kuniponesha.